Bigi, mambo vipi?
Poa, niambie.
Unaendeleaje sasa hivi?
Naendelea vizuri kabisa.
Unajisikiaje mkono? Madaktari wanasemaje kuhusu mkono wako na sehemu zingine za mwili ambazo umepata majeraha?
Kiukweli sasa hivi yani naendelea vizuri, yani tofauti na jinsi tulivyokuja. Sasa tumekuja hapa sisi tulikuwa hoi sana, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, madaktari wamepambana na viongozi wa Mwanza, umeona, kwa kushirikiana na uongozi wa Simba kwa kutupambania na mpaka sasa hivi kuwa kwenye hali kama hii ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaielezeaje safari yako ya kutoka Chalinze mpaka hapo mlipofikia na ilipotokea hilo tatizo la ajali? Safari ilikuwaje barabarani?
Sisi tulitokea kweli, tumetokea Chalinze, lakini yani wanachama wa Chalinze hawakai Chalinze tu, wengine wanakaa Dar es Salaam, wengine wanakaa Chalinze. Kwa hiyo safari yetu sisi tulianza tarehe 24 kule, tulikuwa tunaelekea Bukoba. Tumekuja, tulipofika Kahama tukataka kula pale, lakini baadaye tukasema tukale mbele. Tulipoacha mji wa Kahama kidogo mbele tu ndio tukapata matatizo, tukapata ajali, lakini tumeshukuru na wana Simba wenzetu wamekuja pale wametupambania, tukaenda hospitali ya Kahama. Lakini baadaye baada ya kukaa uongozi na uongozi wa Simba pamoja na uongozi wa Mwanza wa Simba, wakaona ni bora zaidi watutoe pale watulete Mwanza hapa hospitali kubwa. Na mpaka sasa hivi kusema ukweli tumefika hapa hospitali, kusema ukweli yani nataka nitoe kauli yangu mbio kwamba kiukweli kabisa wametupambania viongozi wa Mwanza, hiyo hospitali iko vizuri. Tumefika hapa sisi, yani huduma zote hapa tumefuata huduma bila matatizo yote, na hivi sasa hivi ndo tuko katika mchakato wa kutolewa hapa hospitalini ili turudi Dar es Salaam.
Uliweza kuona ajali ilivyotokea au uliweza kuona chochote au kuhisi chochote wakati ajali inatokea?
Unajua kwanza kusema kweli bwana, ajali ni ajali tu, lakini mazingira ya ajali, yule dereva hakuwa na spidi. Kuna na chanzo cha ajali, kuna dereva kuna mtu mmoja, mtu wa bodaboda alikuwa mbele yetu, alikuwa na bodaboda yake, lakini ghafla akaingia barabarani. Nilichokiona mimi kiupande wangu, ghafla alivyoingia barabarani, sasa yule dereva alivyomkwepa, gari lilivyotoka tu imetoka moja kwa moja imeingia kulia huko, matokeo yake ndio ikapinduka.
Poleni sana.
Nashukuru sana.
Wewe kama kiongozi wa Chalinze, kiongozi wa tawi la Chalinze, umeweza kujua kwamba ni wale abiria ambao mlikuwa nao wanachama au mashabiki wa Simba mlioko kwenye gari yenu, ni wangapi ambao waliweza kuumia au ni wangapi walipata majeraha makubwa?
Mle tulikuwepo abiria kama 16, umeona, lakini ambao tulipata majeraha makubwa tulikuwa abiria 6, umeona, ambao mmoja alikuwa Eliudi, mwingine mimi mwenyewe, na dada yangu huyo hapo, na mtu mwingine anaitwa Shaibu Mapajero, alafu kuna mwingine yule jina lake linanichanganya changanya, umeona, ila hao ndio waliokuwepo, na Dizo na katibu wa tawi la Chalinze.
Poleni sana.
Asante sana.
Jana timu yetu ilicheza Bukoba na matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu. Unazungumziaje matokeo ya Simba? Unazungumziaje mchezo wenyewe kama uliusikia labda kwenye redio au uliweza kuona? Mchezo ulionaje na unazungumza nini na unawaambia nini wana Simba kuhusu Simba yetu na kuhusu mchezo wa jana na jinsi mwenendo wa timu yetu unavyoendelea sasa hivi?
Kusema kweli mimi jana hapa wakati mchezo umeanza niliomba madaktari walipandishe juu hapa, maana hiyo hospitali kila kitu hapa kimeenea. Umeona? Hapo juu tulipandishwa juu, tumeenda tumeangalia ule mpira, kusema kweli timu imepambana, lakini mimi kauli yangu mbiu unaosema kila siku, najua timu yetu inakamiwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa hiyo mimi kwanza nilikuwa naomba washabiki wenzangu tuangalie kwamba issue iko wapi, lakini tusijaribu kuwalaumu wachezaji, tusijaribu kuwalaumu viongozi, kwa sababu timu inacheza, timu inafika golini, watu wanafika golini wanapiga mashuti, lakini magoli hayaingii golini. Kuna vitu vya kutafakari, umeona. Lakini ukikurupuka kuongea hapa na pale hiki na kile, matokeo yake utakuwa tujengi, matokeo yake utakuwa tunabomoa. Lakini kusema ukweli timu yetu inapambana, na mimi kiupande wangu ninachosema kwamba mashabiki wenzangu kwanza tuwe na utulivu, tusiwe na miemko kuwapandisha jaziba wachezaji, kwa sababu unajua hivi vitu unakuta washabiki wengine wanaongea kwenye media kama hivi, unajua Wachezaji wanapata hizi clip, wanazipata, wanaziona. Sasa unapoongea kitu cha ajabu ajabu ambacho kinakuwa hakiendani na mada ya mpira, kusema kweli unatoka nje ya mada.
Okay, Bigi, umepata matatizo, yamekuta matatizo, yamekuteni matatizo. Unahisi haya matatizo yaliyokupata ni mwisho wako wa wewe kuendelea kuisapoti timu yako au kusafiri na kwenda kusapoti timu sehemu mbalimbali?
Kwanza mimi kwa upande wangu matatizo ya kupata juu ya mazingira kama yale sio mara kwanza, lakini kiupande wangu ninachosema mimi nimeipenda Simba na nitabaki kwa Simba, na mtu kama anategemea labda Bigi ndo mara mwisho kuto kuniona uwanjani, yani kifupi ndo amenitia moto. Yani roho yangu imeuma sana. Yani tutapambana timu yetu na tunajua kinachofanyika, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutatoboa tu au tutavuka vizingiti hivi. Kwa hiyo ndugu zangu washabiki wa Simba, msio na mashaka na mimi. Kwanza wamenitia moto. Umeona? Kwanza wamenitia moto. Asante sana.
Unawaambiaje watu wa Kahama, watu wa Mwanza na mashabiki mbalimbali wa Simba waliokuja kukutembelea na kukuona hospitali, unawaambia nini?
Kwanza nataka niwaambie sio watu wa Mwanza, umeona, sio watu wa Kahama, Tanzania nzima. Yaani sasa hivi unapoona timu unapoenda kucheza sehemu, kama wewe ni mpenzi wa Simba, unatakiwa tupambane, tupambane mpaka basi, kwa sababu sasa hivi timu yetu inakamiwa sana. Lakini yote kwa yote, kwa upande wangu mimi hapa au upande wetu sisi ambao tupata matatizo, kusema ukweli, mimi natoa shukrani sana kwa mashabiki, kwa wanachama, kwa viongozi wa Mwanza. Umeona, wametupambania sana kusema ukweli. Tutakuwa kama tusiposhukuru tutakuwa yani si nizungumze vipi, lakini kwa upande wangu mimi nawashukuru sana. Tuwe na moyo huu, yani mmedumisha ile kauli mbiu kwamba Simba nguvu moja, yani mmedumisha. Kwa hiyo naomba ushirikiano huu uendelee. Kwa hiyo nashukuru sana. Mimi sina cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu atawalipa. Asanteni sana.
Asante.
Asante.
Dada, mambo?
Poa, nzuri tu za kwako.
Habari yako? Unaitwa nani?
Naitwa Jennifer.
Unajisikiaje sasa hivi hali yako?
Sasa hivi najisikia vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Madaktari wanasemaje?
Madaktari tunashukuru wametusaidia kwa juhudi kubwa mpaka sasa hivi najisikia afadhali, sio kama ilivyokuwa mwanzo. Yes.
Nakupa pole sana.
Asante.
Una nini cha kuambia mashabiki wenzako wa Simba na viongozi kwa ujumla?
Viongozi tunatoa tu shukrani kwa kuwa wenyewe ndio wametuwezesha mpaka tumefika hapa, tumetibiwa matibabu mpaka tunaendelea vizuri na tutaanza safari. Tunaomba Mwenyezi Mungu tu atufikishe salama. Hivyo. Kabla ya ajali kutokea, tulikuwa kwenye gari kama kawaida, gari ilipita pembeni, yani iliacha njia, kuacha njia ikaenda kudondokea kwenye bonde. Upande wa driver mimi ndio nilikuwa nimekaa, kwa hivyo gari ikadondoka. Madokta wapo vizuri kiujumla, tumshukuru. Najisikia vizuri kwa sasa.
Habari yako dada?
Salama.
Tunataka kujua wewe unaitwa nani na wewe ni nani katika wodi hii, na hapa umewapokeaje wagonjwa wetu waliotoka Kahama kuja hapa, walikuwa katika hali gani na sasa hivi wana hali gani?
Asante. Kwa majina naitwa Yusta Gaspar Kahehe, ni muuguzi wa idara ya dharura. Tumepokea majeruhi watatu, mashabiki wa klabu ya Simba wawili na mwandishi wa habari mmoja. Wamefika mida ya saa 7 usiku. Tumewapokea, hali zao hazikuwa mbaya sana, japo wawili ndio walionekana wameumia zaidi. Tumewahudumia. Baada ya kuwahudumia tukawa tumeandikia baadhi ya vipimo. Tunashukuru Mungu anaendelea vizuri.
Kwa hiyo sasa hivi tumeona kuna mgonjwa mmoja dada ambaye mkono wake hauko vizuri na mguu. Vipi, anaweza kupona au anahitaji matibabu zaidi?
Huyo mmoja ambaye anaonekana ameumia zaidi mkono na mguu ameonwa na madaktari wanaohusika na shida ya mifupa. Kwa hiyo kwa taifa zaidi daktari wake amemwelezea kwamba ataendelea na utaratibu upi.
Okay. Tunashukuru.
Asante.